Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Thanks for watching Global TV and my name is Isri Mohammed. Of course, sauti yangu leo inaweza kuwa ya huzuni kidogo na simanzi kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania, namaanisha rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, ambaye zoezi la kuaga mwili wake limeanza leo Julai 26 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo Watanzania wote na watu kutoka nchi mbalimbali leo wameanza kuaga mwili wa rais mstaafu Benjamin Mkapa. Kwa hivyo ni huzuni na simanzi kubwa imetanda katika mioyo yetu, na tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi. Tukirudi upande wa pili wa burudani bana, leo kuna kitu ambacho kimefanyika, of course kimezua maswali mengi sana kwa wadau wa burudani, lakini pia wale wadaku wadaku kwenye mitandao ya kijamii. Mke mwenzie na Queen Darleen ambaye anafahamika kwa jina la Sabra, ambaye Instagram anatumia jina la Sabra Mami the Brand, kwa mara ya kwanza leo tangu Queen Darleen aolewe na mume wake, Sabra ameposti picha ya Queen Darleen, kipicha fulani hivi kwenye siku ya harusi yao akiwa na Isihack, akiwa katika cheko zito sana, ni ile cheko la mahaba, huba imekolea, siku ambayo Queen Darleen alifunga ndoa na mume wake Isihack. Na Sabra ameposti hiyo picha kupitia ukurasa wake wa Instagram na caption yake kidogo ndo imezua maswali kwamba hajaandika chochote. So tunafahamu kwamba Queen Darleen sasa hivi ni mjamzito na hatujapata taarifa kwamba ameshajifungua au vipi. So hatujajua kama Sabra amempongeza Queen Darleen, maybe kapata katoto au ni vipi, lakini kwa nini hajaandika caption ambayo inaelezea kile kinachotoka kwenye moyo wake? Na kwa mara kadhaa tumekuwa tukisikia kwamba Queen Darleen pamoja na mke mwenzie Sabra ni watu ambao wamekuwa na tofauti, wanajibizana kwenye mitandao na vitu vingine kama hivyo, lakini Sabra leo yeye ameamua kiroho safi kumposti Queen Darleen tena katika siku yake, katika picha yake. Ameamua leo kiroho safi kumposti Queen Darleen tena picha ambayo yuko na mume wake wakiwa katika siku yao ya harusi, na picha fulani ambayo ina mahaba sana. Sasa nitakusomea comment mbili tatu ambazo watu wamecomment kwenye hiyo post. Kuna mdada amesema moyo huu mimi sina. Mwingine anasema jamani, mbona tumeingiliwa? Kuna mdada mwingine anasema una moyo kama wangu wewe dada, Mungu na mie nipe ndoa ili nimpende mke mwenzangu. Mwingine anauliza hivi wambea wataweka wapi sura zao? Huyu dada mwingine anasema hivi akaunti imedukuliwa ama macho yangu? Kuna mwingine anasema is it you or Hakdi? If it is you the main wife doing this, heaven keys are officially yours. Let Allah commandment remains. Dini inaruhusu hadi wanne. Huyu yeye amemuuliza Sabra, hii kweli ni akaunti yako au imedukuliwa, imehakiwa? Na kama ni wewe basi anamwambia funguo za mbinguni sasa hivi zinamilikiwa na Sabra kwa sababu amesupport na amefurahia mumeo kuoa mke mwingine na kama ambavyo dini inaruhusu. Kwa hiyo ndo comment ambayo ameisema. Na mwingine anasema mashallah, Allah ndiye mgawa riziki. Mwingine anasema mbona nimestuka cha, kama ni wewe mwenyewe Allah akubariki kwa moyo huo. Mwingine anasema wamehaki bwana. Mwingine anasema kuna nini tena? Mwingine anasema Sabra umeibiwa simu au. Mwingine anasema mashallah, Allah mkubwa. Comment ya mwisho ambayo nitakusomea anasema bi mkubwa huna baya, Isihack wallahi atakuwa ni mwanaume kabisa, mnakaa kama wake wa Dr. Mwaka. Haya bana, kwa hizo ndio comment ambazo watu wamecomment kwenye posti hiyo ambayo Sabra mke mwenzie na Queen Darleen mke mkubwa wa Isihack Mtoro ameamua kuposti leo picha ya Queen Darleen akiwa na mume wake, tena katika picha ambayo ndo picha ya siku yao ya harusi. Wewe una lipi la kusema kuhusiana na hili? Comment hapo, lakini kikubwa zaidi tuendelee kuungana na Watanzania wenzetu na nchi nzima na dunia nzima kwa ujumla katika kuomboleza kifo cha hayati Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Mimi naitwa Isri Mohamed, asante sana kwa ambaye unaiangalia Global TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.